Kwa wakati mwingine katika uchambuzi wa magazeti ya michezo ambayo ametufikia kwa siku ya leo ndani ya Kabumbu Show, ukiwa nami Frank Charles Gibebe. Tuna dakika kadhaa kupitia mastori ya kisports katika anga la kimichezo kitaifa na kimataifa. Gazeti la Mwanaspoti sambamba na gazeti la Bingwa ndio magazeti ambayo tuko nayo katika uchambuzi huu. Moja kwa moja naanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa inasema mmesikia ya Manji huko. Haya, habari nyingine, mwamuzi wa Simba Yanga achomolewa fasta, Wenger Ozil funga Bayern, TID sasa ni mnyama unyamani tu. Guardiola amfungulia mlango Sergio Kun Aguero. Haya, hizi ni habari ambazo zimeweza kuchukua nafasi katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa. Tazame ukurasa wa tatu ambapo habari nyingine nasema TID ajikataa, anadai sasa ni mnyama. Kipanga wajifariji Unguja, ni mechi ya hesabu tu. Mwamuzi wa Simba achomolewa. Mwanjali mbona Yanga anawahi? Haya, mesikia ya Manji, lakini hii tumeitazama katika ukurasa wa mwanzoni kabisa. Kweni makini na muache unga. Nisome habari ambayo inasema mwamuzi wa Simba achomolewa. Kamati ya waamuzi ya shirikisho la soka Tanzania TFF inapasua kichwa juu ya mwamuzi gani avikwe mabomu ya kuchezesha mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga iliyopangwa kufanyika Februari 25. Ikumbukwe kuwa mchezo wa Simba na Yanga umekuwa na taharuki kubwa baada ya mwaka jana mwamuzi Martin Sanya kuharibu mechi hiyo ya watani, jambo lililoibua vurugu na kusababisha kuharibiwa kwa miundombinu ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba waliomba mwamuzi wa mchezo huo atoke nje ya nchi, jambo ambalo limeshindikana na kamati hiyo inatafuta mwamuzi wa kuchezesha. Katika mapendekezo ya awali, mwamuzi Eli Saasi wa Dar es Salaam alikuwa akipigiwa upatu kupewa mtanange huo kutokana na namna ambavyo amekuwa akichezesha mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu, lakini sasa jina lake limechomolewa na wakubwa zake katika orodha hiyo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti katika kurasa za michezo kitaifa. Nikiama upande mwingine katika gazeti la Bingwa, unalikosaje siku ya Jumanne? Habari kubwa inasema Bosu anunua kesi ya Ajib. Pambano Simba na Yanga laongeza presha mbio za ubingwa, mabosi wa timu zote mbili watajwa. Haya, mume wa Shamsa Ford anasa kwa Makonda. Pambano la watani Ndemla kala moto Yanga. Haya, ni kivumbi ligi ya UEFA, big match Barcelona versus PSG, bonge moja la mechi usiku wa leo. Nitazame pia kurasa za ndani sasa, ambapo ukurasa wa tatu, Juko aibua hofu Simba Sports Club, beki Kagera Simba ndio bingwa. Haya, Okwi aanza mambo yake Uganda, wachezaji Yanga kuandika historia Afrika. Ukurasa wa tatu gazeti hili la Bingwa. Unashangaa JKT Ruvu wameshinda mechi tatu tu. Nikusomee pia habari hii. Wakati ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikizidi kushika kasi hasa katika mzunguko huu wa lala salama, maafande wa JKT Ruvu wameshinda michezo mitatu tu kati ya michezo 23 waliokwisha kucheza mpaka sasa. Maafande hao ambao wanashika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara mpaka sasa wamejikusanyia jumla ya pointi 20 katika michezo 23 waliokwisha kucheza, wakishinda michezo mitatu, wakitoka sare michezo 11 na kupoteza michezo 9. Gazeti la Bingwa ambapo tumetazama kurasa za michezo kitaifa. Hivi sasa tunahamia upande sasa wa habari za michezo kimataifa, ambapo tunaanza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa ule wa kimataifa. Habari kubwa inasema shauri zao, Ludogorets adai Leicester City wamejitakia wenyewe. Haya, nikitazama pia kwa undani ili kuweza kuangalia kipi ambacho kimechomoza hapo hapo katika anga la michezo kimataifa, gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema top 4 EPL bana pumzi, Ibrahimovic bado bado Man United, Conte atema ubingwa, Wenger ataka Ozil afunge. Haya, huu ni kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa siku ya kesho dhidi ya Arsenal na Bayern Munich. Gazeti la Bingwa kurasa za michezo kimataifa, Ibrahimovic bado hakijaeleweka Man United.
Vidal ataja kitakachoiua Arsenal. Ronaldinho atabiri mechi kuwa ngumu Barca dhidi ya PSG. Patachimbika ni kivumbi ligi ya UEFA. Nitazame habari hii ambayo inasema ni kivumbi ligi ya mabingwa Ulaya, pengine ndivyo unavyoweza kusema wakati mechi za hatua ya mtoano zitakapoanza kutimua vumbi usiku wa leo, ambapo Barcelona watakuwa jijini Paris, Ufaransa kuvaana na wenyeji PSG. Mtanange mwingine leo ni ule utakaozikutanisha Borussia Dortmund na mabingwa Ureno Benfica. Na mtazamaji, huo ndio uchambuzi wa magazeti ya michezo ambayo ametufikia kwa siku ya leo, gazeti la Bingwa na gazeti la Mwanasport. Kumbuka ulikuwa nami Frank Charles Gibebe kuhakikisha siku yako inakuwa nzuri kimichezo. Nikutakie siku nzuri. Hii ilikuwa Kabumbu Show, asante na siku njema.